Wetu wa nguvu sana, tumetoka na wao Mpeketoni, hakika ni wa baraka. Na tena ni ndugu yake Apostle. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo huyu mwingine si ni mwili wangu. Tumeolewa mahali pamoja, si ni Bwana? Ameacha kanisa ikiwa mikononi salama. Sijaweza kumwambia kwamba Apostle hatuko pamoja naye, ako upande ule wa Tanzania, walikuwa wameenda kwa Injili na wanaendelea na Injili pale, na hakika itamalizika siku ya leo na watapata kurudi, wataanza safari yao kesho jioni. Na tunaombea tu Mungu awaongoze na walinde njiani, maana kuna mambo mengi, si ni kweli? Naamini ya kwamba Sunday ijayo tutakuwa hapa na tutakuwa mahali, tutakuwa pamoja. Kwa kipindi hiki tu ningependa tu tusimame kwa miguu yetu, ni kwa ajili ya kumheshimu Mungu tunapoenda kuleta neno la leo la mchana wa siku ya leo. Tunaye Evangelist Peter, na hatutamleta hivyo, tutamleta kwa wimbo ndio tukaribishe neno ya siku ya leo. Ni we Yesu tu, haja ya moyo wangu we, haja ya moyo wangu ni we Yesu we, nachotaka mimi, nachotaka ni we, ni we Yesu we, haja ya moyo wangu we, ni we Yesu we, haja ya moyo wangu we, haja ya moyo wangu we, ni we Yesu tu, haja ya moyo wangu we, haja ya moyo wangu, ni we Yesu tu, nachotaka mimi, nachotaka ni we, ni we Yesu we, haja ya moyo wangu we, haja ya moyo wangu ni we Yesu we, haja ya maisha yangu, haja ya moyo wangu ni we Yesu we, nachotaka mimi kwako, nachotaka ni we, ni we Yesu, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, ni we Yesu, haja ya moyo wangu we, haja ya moyo wangu, haleluya, ni we Yesu. Chukua dakika zako mbili, mwambie Yesu, ninachotaka tu ni wewe Yesu tu, na haja ya moyo wangu ni wewe Yesu tu.
Baba, tunakushukuru, tunakuinua ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema na Mungu mwaminifu.
Amen.
Mchana wa leo Bwana, tunachotaka katika mioyo yetu ni wewe Yesu.
Ni kweli Bwana, ni wewe tu.
Tunahitaji Roho wako Mtakatifu akatutangulie Bwana.
Amen.
Bila nguvu zako, bila uwezo wako hatuwezi.
Amen.
Umetuleta mahali hapa ukiwa na kusudi la mioyo yetu.
Amen.
Ndiposa Bwana, mioyo yetu inanyenyekea miguuni pako, tukisema ni wewe Bwana, tukisema ni wewe Bwana katika mioyo yetu, ni wewe Bwana katika jamii zetu, ni wewe Bwana katika kazi zetu, ni wewe Bwana.
Amen. Ni wewe tu Bwana. Amen. Ndio Bwana. Amen. Ni wewe
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Ndio Bwana.
Tukulinganishe na nini Jehova? Tukufananishe na nini?
Hakuna Bwana wa kulinganisha naye.
Wengi wametamani kuona mchana wa leo, hawajaiona, lakini neema yako imetutosha mchana wa leo Jehova.
Amen. Ndio Bwana. Amen.
Tuko tayari kusikia kutoka kwako. Najua kwamba mtumishi wako hujamleta bure.
Amen.
Kuna neno ambalo Bwana utaachilia katika watumishi wako.
Ndio Bwana.
Kuna mtu ambaye amekuja akiwa na amebeba mizigo mizito.
Amen.
Kupitia neno hili Bwana, neno ukampumzishe. Kuna mwingine amekuja akiwa na madhaifu ya mwili.
Amen. Ndio Bwana.
Kupitia neno hili Bwana ukamponye. Mtumie mtumishi wako kulingana na vile Bwana utakavyopenda.
Amen.
Nasi Bwana tusaidie kusikia neno lako na kutii kulingana na mapenzi yako.
Amen. Amen. Amen.
Kile ambacho tunakataa Jehova ni maroho zote za shetani, za kutumwa na za kujituma.
Ndio Bwana. Yes.
Tunazikataa na kuzitokomeza katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo Bwana tunakualika.
Tunaomba Roho wako akatawale katika ibada ya siku ya leo.
Amen.
Tunaomba Roho wako akatawale katika mtumishi wako.
Amen.
Na Bwana tunaomba ukamtembelee na ukamtende mema.
Ndio Bwana.
Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Najua kama umekuja ukiwa umejitayarisha utapokea kutoka kwa Bwana.
Amen. Amen.
Tumkaribisheni mtumishi katika makofi na tutabarikiwa.
Amen.
Asante sana kanisa la Malindi FPFK Church. Tulipokuwa tunalitafuta kwa YouTube, nikamuuliza apostle wenu Jenga, naenda kwa simu yangu sipati, nilikuwa naandika FPFK, lakini akaniambia ukienda kwa YouTube andika Free Malindi Free Pentecost, na pale utaweza kukuta mtumishi wa Bwana akilihudumia kanisa la Mungu hapa Malindi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wale ambao hawanijui, naitwa Evangelist Peter Ndongo, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Apostle ni brother yangu mkubwa, na hata tulipokuwa tunakuja ile siku ya ibada ya kwanza, tulikuja pamoja na yeye na tukashuhudia Mungu akitenda mambo ya ajabu katika huu mji wa Malindi. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo Apostle akaniomba nije hapa tushiriki pamoja nanyi neno la Mungu, na naamini Bwana ako na makusudi mazuri na kanisa hili la Malindi. Bwana apewe sifa. Leo tumesikia shuhuda kutoka kwa mama yetu hapa ya kwamba yeye amekuwa akitafuta kanisa katika huu mji, na akasikia ya kwamba kuna kanisa hapa sehemu inaitwa kwa Chocha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na akatafuta mpaka akafika kwa ibada yetu. Makofi kwa mgeni wetu.
Amen.
Asante sana mam. Ukienda huko, na ametuahidi Jumapili ijayo atakuja na watoto wake.
Amen.
Wajua ufalme huu wa Mungu ni wetu na watoto wetu.
Amen.
Joshua akasema, Joshua 24, Joshua akasema ya kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Amen.
Joshua anatanguliza kusema yeye, mimi na nyumba yangu.
Amen.
Natamani kila mtu ajaribu kuwa na moyo mkuu kama huyu mama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana akupandishie kiwango cha imani.